Kwaba, leo tulikuja kuzindua zahanati hii na naona ndo nyuso zenu zina furaha, mlikuwa mnasubiri kwa hamu kweli kwamba leo tunazinduliwa zahanati yetu. Naomba mvute subira kidogo, tunahitaji vifaa. MSD wanatuletea vifaa lakini bado havijafanyaje? Havijafika. Vitakapofika vitawekwa kwenye vyumba hivi vyote mpaka na vitanda mtaviona. Alafu mimi nitakuja, naomba niwaahidi, mimi na kamati yangu yote hii tutakuja hapa na mimi nitapima malaria hapa. Naona kakichwa kananiuma, nimekaambia stop. Nataka siku ya kuja kuzindua rasmi nami nije nipime malaria hapa, si ndio? Ndugu zangu wanakwama, msijisikie wanyonge, yaani nyie ni mashujaa, mmenifurahisha sana. Hivyo leo tumefanya ukaguzi na kushauriana kitu gani kingine tufanyaje tuongeze. Kwa hiyo wataalamu hapa wamejua vitu gani vinatakiwa kuongezwa, tutakwenda kuviongeza, tutavileta. Serikali inatoa mwongozo wake kwamba mkitengeneza boma sisi tutamalizia, na serikali ya Chama cha Mapinduzi huwa inatimiza ahadi zake kama ilivyofanya hapa. Lakini pia nipende kupongeza kamati ya ujenzi na mheshimiwa diwani. Fedha ambayo imeletwa hapa ni milioni 50 kumalizia. Lakini si tu imemalizia hapa, lakini imeanzisha tena boma la mhudumu wa afya atakayekaa hapa au mtumishi ambaye atakuwa anahudumia kituo hiki, wamemjengea boma pale. Kwa hiyo bila shaka mheshimiwa mwenyekiti, diwani, natamani kuona boma lile linakimbizwa. Hakutakuwa kuna maana kwamba mwananchi ameugua, mtumishi wa kituo hichi cha afya anakaa huko mbali kilomita 2, tena anaanza kufuatwa mpaka afike hapa, ugonjwa usubiri mtu unakuta amekata roho. Hapana. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba nikwambie kwanza, nami nitakuunga mkono na tutahakikisha tunakimbizana mpaka nyumba ile ya mtumishi wa afya ikamilike.
Lakini kimsingi mkuu wa wilaya baada ya kuwa hajaridhika na taarifa ya MSD kutoleta vifaa kwa wakati, kwa hiyo tumeahirisha ufunguaji wa ile hospitali mpaka wakati mwingine MSD itakapofikisha vifaa kama kitanda na vifaa vingine tiba. Lakini leo kipekee tumekuwa kwenye kikao cha wananchi hapa Mvuha katika makao makuu ya halmashauri yetu ya wilaya Morogoro, na kikubwa tulikuwa tunazungumzia swala moja ya kero iliyoibuka ni kuhusu kukamilika kwa hospitali ya wilaya, na hili jambo Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa alishatembelea kwenye eneo hili la hospitali na alitoa agizo la mwezi mmoja vifaa vyote viwe tayari na majengo yote yawe tayari kwa ajili ya kutumika. Kimsingi kwa mjibu wa majibu ya DMO ni kwamba vifaa vyote viko tayari ya hospitali ya wilaya, lakini shida iliyotokea ni majengo kwamba hayajakamilika kwa wakati. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri na kwa agizo maalum ambalo nimepewa na katibu mkuu nimelizingatia kwamba baada ya tarehe 4 alipomaliza ziara tulikaa na CMT kipekee cha kimkakati kwamba kuanzia mpaka tarehe 5 mwezi wa 3, yani ndani ya mwezi mmoja aliotoa katibu mkuu, tuwe tayari tunatumia majengo yote ambayo kwa sasa yanatakiwa yaishi. Kwa hiyo hapa sasa hivi majibu ambayo yameletwa leo na wataalamu kwamba mpaka tarehe 20 mwezi wa 3, hayo sijakubaliana nayo, kwa sababu tulishakubaliana kuyatii maagizo ya viongozi na niliwaambia mambo ambayo yapo yajengwe usiku na mchana ili tuweze yale majengo ambayo hayajakamilika yajengwe usiku na mchana. Lakini kipekee niliagiza kwa yoyote ambaye anakuwa ni changamoto kwa agizo hili, kwa kweli lazima atupishe. Na mimi naahidi hapa wananchi wangu kwamba tutalifanyia kazi. Ikifika tarehe 5 sisi tunaahidi kwamba mimi kama mwenyekiti kwamba majengo yale yatafunguliwa, na iwapo kuna mtu ametukwamisha lazima tushughulika naye.